Waswahili wanasema ujinga saa ya kwenda, sio saa ya kurudi. Msimu uliopita ni kweli yalotukuta mbele ya Jwaneng Galaxy ni kwa sababu psychologically tayari tulikuwa tumeshaamini kazi imekwisha. Kupata goli mbili away Botswana ilimfanya kila mmoja ajisikie yupo comfortable, kwa sababu hatujawahi kushinda goli mbili away. Kwa hiyo tukaona hiki ni kitu kipya na hakuna anayeweza kupindua matokeo. Na walipokuja hapa tukaweka msumari mwingine, tukaanza sherehe, tukajua shughuli imekwisha. Mwenzetu Jwaneng akabaki na discipline ya kwamba gemu haijaisha. Sisi tumeshaanza kushangilia tukiwaza tutapangwa na nani hatua makundi. Mwenzetu ame put 100 concentration ya kuona kwamba inawezekana kutoboa hapa. Sasa safari hii tumeshinda bao tatu Angola, lakini hatujafurahia kwa sababu kwanza imetukumbusha kwamba tumeshawahi kuwa na situations kama hii, ngoma ikaja ikapinduka. Kwa hiyo tumeshinda, hatujafuzu. Tunaingia kwenye mchezo wetu dhidi ya Primeiro de Agosto tukiwa na concentration ya 100% ya kuona kwamba hii mechi haijakwisha. Hii mechi bado tunahitaji kupambana kwa dakika nyingine 90 ili tuweze kufuzu. Lakini kama haitoshi, kiwango cha Jwaneng, kiwango cha Primeiro kilitushtua hasa dakika za mwisho, namna ambavyo walikuwa wanatupelekea moto. Kwa hiyo maana yake ni kwamba watakuja kuishia pale pale ambapo watakuja kuanzia pale ambapo waliishia kwenye mechi iliyopita. Na mechi hii hawana sababu ya kukaa nyuma, hawana cha kujilinda, watafunguka zaidi. Na bahati mbaya manzuri, wana watu wazuri kwenye flanks, kwenye kukimbia na kwenye kuanzisha mashambulizi. Kamuulize Shabalala, anajua namna gani alipata tabu ya kuwadhibiti. Kwa hiyo sisi kama Simba tunasema ya kwamba mechi haijaisha, na ndio maana tumetoa macho kweli kweli. Tumetoa macho kuona ya kwamba tunakwenda kumaliza kazi. Na hatuhitaji kufuzu kwa faida ya magoli ambayo tumeyafunga Angola. Tunataka kufuzu kwa magoli mengine ambayo tutayafunga Benjamin Mkapa, ili mashabiki wetu wafurahi. Kwa sababu kama utacheza dakika 90 pasina kupata bao, tutafurahia tumefuzu, lakini ile moment ya kufurahia goli unakuwa hujawapa mashabiki wako. Primeiro de Agosto sio dhaifu kama ambavyo watu wanasema na watu wanadhani, lakini Afrika hii kila timu itaonekana dhaifu ikicheza na Simba Sports Club. Tulivyofunga Al Ahly hapa, kuna watu wakaona Al Ahly ni ya kawaida, lakini Al Ahly akaenda akachukua ubingwa na akaenda akacheza kombe la dunia ngazi ya club, ambaye amefungwa Benjamin Mkapa na Simba Sports Club. Kwa hiyo Primeiro de Agosto ni wazuri. Nini ambacho tumewazidi ni mbinu za Mwalimu Juma Mgunda na Selemani Matola. Tulikubali kuachia wao mpira wa uchezee, wakawa wanatushambulia vya kutosha. Nafasi ambazo zilikuwa zinapatikana, counter attack ambazo zilikuwa zinapatikana, tukaweza kuzitumia vizuri. Tazama goli la pili ambalo tulishambuliwa, movement ambayo alianzisha Muzamir Yasin akaondoka mpaka anakuja kutoa pasi na patikana goli, ni counter attack. Counter attack kama mmefanya training vizuri, ni sehemu nzuri sana ya kupata bao, kwa sababu unawakuta wapinzani wako wako wanasema nini? Sema wametawanyika, wametawanyika. Kwa hiyo ukiweza kuutilize nafasi za counter attack unaweza kupata mabao mazuri. Hata goli ya pili, tazama ambavyo movement ilianza, Chama anakuja kutoa pasi ya mbali kwa Moses Phiri, Phiri anakwenda anafinya, watu wanafunga. Tulikuwa wazuri sana kwenye counter attack. Na tafsiri ya kupata counter attack maana yake ni kwamba timu yenu ilikuwa inashambuliwa, mmedhibiti shambulizi, mmefanya counter attack. Kwa hiyo Primeiro de Agosto tuliofunga kwa akili ya kuwavizia, waliingia kwenye mtego wetu wa kuwaachia watushambulie, alafu akipoteza mpira sisi tuwafanyie counter attack na tuwafunge. Tusingekuwa na watu wazuri kwenye kutumia nafasi zile, counter attack zote tungekosa, maana yake ingekuwa ni 1-0 ama 0-0. Kauli mbiu yalikuwa ndio maisha ya Simba Sports Club huko nyuma, na zilitusaidia sana kutengeneza hamasa kwa ajili ya kuwaita mashabiki wetu. Ziko kauli mbiu nyingi ambazo tumezitumia, kuna Totoa, kuna Woinda, zilikuwa nyingi.
Sasa msimu uliopita wakati tunajipanga kuanza maisha ya kauli mbiu, kuna timu nyingine na zenyewe zikaiga maisha ya kauli mbiu. Wakaja na Return of the Champions. Sasa tukasema huku ni kutukanisha kauli mbiu. Kwa hiyo sisi ili kujitofautisha na wao, sisi wacha tuachane na maisha ya kauli mbiu. Na tukasema ya kwamba tukizindua kauli mbiu ya msimu ambayo pia na yenyewe tunakoelekea tutakuja kuachana nayo, kwa sababu hii leo ukitafuta kauli mbiu ya msimu ya Man City huwezi kuipata. Kwa hiyo tukaamua kuachana na maisha ya kauli mbiu ya match to match, tukaamua kuwaachia wadogo na wenyewe waishi na maisha ya kauli mbiu kwa sababu wameshaiga kutoka kwetu. Kwa hiyo na sisi tukawaachia. Bahati mbaya wao kauli mbiu ambazo wanazianzisha na kuzitumia haziwasaidii, wanafungwa kila siku. Sasa haiwezekani Simba Sports tuwe na kauli mbiu alafu wengine wawe na jua na mvua, wengine wawe si na remontanda. Sasa inakuwa haina maana. Kwa Simba lazima tuwaachie hawa wengine wafanye mambo yao ya kitoto. Simba Sports Club to concentrate kwenye ubora wa wachezaji. Ni kweli bado tuna hiyo changamoto ya kupata club anthem ambayo itatutambulisha. Tukiwa Angola likapigwa goma lao moja, afu halina maneno mengi au maneno mengine ya Kireno sikuelewa, lakini walikuwa inaimbwa Diagosto Diagosto uwanja mzima, au of course kuwa na watu wengi, lakini unaona watu wanavyoitikia ile Diagosto. Kwa Simba hatuna huo wimbo, zimeshatungwa nyimbo nyingi hapa, lakini bado hazina ile quality ya kusema kwamba hii inafaa kuwa nyimbo ya klabu. Ziko nyimbo nyingi zimeimbwa, lakini nyingi zinakufa. Wimbo anatajwa Ahmed Ally kwenye wimbo, kesho kutwa Ahmed Ally amenyolewa, ameondoka, wimbo anafia hapo. Wimbo anatajwa Ajibu, kesho kutwa Ajibu anaondoka, wimbo anafia hapo. Wimbo anatajwa Chama, Chama akiondoka, wimbo anafia hapo. Kwa hiyo tunahitaji kupata wimbo ambao utakuwa unaishi milele na milele. Hawaamini macho yao ilikuwa tu kwa ajili ya zimamoto. Tunafanyaje kwa kipindi hiki cha mashindano? Ndo tukaichukua hawaamini macho yao, na of course imetake over vizuri, lakini bado nahitaji kuwa na wimbo formal ambao ukipigwa kwanza unapata ile hamasa, lakini vile vile unapata hamu ya kupambana, kwa sababu kuna kitu kinakuhamasisha na inatambulisha kwamba hii ni wimbo wa Simba Sports. Lile lilishapita, lilikuwa ni maalum kwa ajili ya utambulisho, na bahati mbaya ama nzuri ni kwamba mhusika tena hayupo. Kama angekuwepo manake tungeendelea kulitumia kwa ajili ya hamasa kuelekea kwenye mechi yetu. Lakini niseme tu ya kwamba limefanya vizuri, na hii inaonyesha ukubwa wa Simba, kwamba Simba tunaloanzisha watu wanalikubali, wanalipokea na maisha yanafanya vizuri.
Ahmed, katika kauli ya kumpata Mgunda mlitoa wa muda. Kwa hii mechi iliyocheza, mnafikiri Mgunda analeta ile test ya mpira wa Simba mnaotamani au ni aina ya timu mlizokutana nazo ndio mnakuta anafeli?
Mgunda anafanya vizuri na kila mmoja anaona ya kwamba Mwalimu Juma Mgunda anafanya poa sana. Ile Simba yetu ambayo tulikuwa tunaitaka tunaiona chini ya Mwalimu Juma Mgunda, speed, accuracy, namna ambavyo watu wana attack, watu wanamvamia mpinzani akitupokonya mpira. Ndio Simba ambayo tunaitaka, na boli inatembea, yani mapasi mengi mengi yanatembea, na ndio kauli mbiu ya Juma Mgunda kwamba boli boli tembee. Kwa hiyo hatma ya Mgunda ndani ya Simba Sports Club, naamini bodi ya kurugenzi liko mikononi mwao, watafanya maamuzi, lakini kwa sasa status yake ni ile, ni mwalimu wa muda, na sisi kama Simba hatujutii hata kidogo kumkabidhi timu Mwalimu Juma Mgunda, kwa sababu ametupa kile ambacho tulikuwa tunakihitaji, na tunaamini kabisa atatupeleka makundi, na kufika tarehe 31 ya mwezi huu wa Oktoba tutakuwa tumekaa kileleni kwa pointi 3 dhidi ya Yanga, 3 dhidi ya 6 dhidi ya Azam FC.